Msiingie zile swali za ndani ndani, unaona? Nataka mniulize kitu yenye nitaweza kuwajibu. So nataka mniambie na msinyamaze. Mnaona Sharon ama mnaona John? Na mnipe reasons. Then I will explain. Mniangalie poa. Mimi naitwa Sharon. ID yangu hata iko pale inasema Sharon. So ukiniangalia, unaona Sharon ama unaona John? Unaona nani?
Mimi naona John.
Aha. Unaona John, why?
Chest ni flat kama yangu.
Aha.
Sauti ni iko deep kama yangu.
Aha.
So naona tuko leader from there.
Nani mwingine ananiona msichana ama the
Naona John.
Mimi nakuona kama Sharon kwa maana vile umesuka nywele huko juu,
Yeah.
alafu pia hata kwa sura naona ingawa chest ni flat, lakini naona kama sio ile flat ile kama yetu, kama
Usiangalie sana hapo. Usiangalie sana. Unajua mtu akiwaambia si ni intersex, watu hapa wanaangalianga hapa na hapa juu.
Hapana, sijafika huko chini sawa sawa, lakini mimi in my thinking hivyo ndio mimi naona kwamba wewe ni Sharon.
Mimi ni Sharon. Kuna mwingine ako na idea ingine? Kwa nini hamuoni ndevu zangu nyinyi? Niko na ndevu.
Labda umenyoa.
Eh?
Labda umenyoa.
Na lakini na ziko. Ukiniangalia po, ukinikaribia niko na ndevu mingi sana.
Naona the muscular nature, the muscular nature.
Aha. Okay. Sasa mimi nilizaliwa Sharon, nimezaliwa intersex person na kuzaliwa kwangu na venye mnaona kuna sina matiti, sina nini, nilifanyiwa ukarabati. Kuna ukarabati ilifanyika, nilifanyiwa operation na okay, nilizaliwa Sharon, nikalelewa, nikaliziwa kama mtoto wa msichana, na venye nilikuwa naliziwa na wazazi wangu walinichoose kuwa Sharon, but nasemanga saa hii mi si Sharon, saa hii mi ni mtu mwingine kwa sababu nilifanyiwa surgeries na hizo surgeries zilikuwa za kuniharibu na life yangu imekuwa ngumu kidogo kwa sababu hizo surgeries zimekuja na zinanileteanga shida kwa sababu nimefanyiwa 8 surgeries na venye walifanya hiyo ukarabati hiyo na mwili yangu ikaanza kuchange na nimetumia hormones za zinaitangwa aje za wasichana, estrogens, hiyo hormones nimetumia for 21 years, na kukunywa hizo hormones nikaweza kuonyesha picha yangu ya saa hii venye mnaniona, si mnaniona mimi ni kijana, nikaweza kuonyesha picha yangu ya hapo mbele, hapo nyuma nilikuwa nakaa msichana kwa sababu nilikuwa na matiti, nilikuwa na hips, I was like, nilikuwa mnono, yani nilikuwa na nguvu. Ungeniona ungesema hata ungenipenda sana. Nitawaonyesha before tuende. Na venye nilikunywa hizo hormones zilikuwa zinani make msichana kwa mwili yangu na zilikuwa zinani force, venye zilikuwa zina force mwili yangu, mwili yangu ilikuwa ina grow, but sikuwa najua nini na happen kwa sababu mimi familia yenye imeni raise hakuna mtu aliwahi simama na mimi kuniambia who I am, kwa sababu society yetu wananichukulia kama mimi ni mtu wa kasi, mimi ni mtu hata sijui nilitoka wapi. Hakuna mtu anataka kuniona kwa society yangu, hakuna mtu anataka kutembea na mimi kwa sababu wanasemanga I'm a curse, mi sifai kuwa hapo. Most of the time wanasemanga mi ni lesbian kwa sababu obvious hakuna mtu ananga feelings. I have feelings na mimi nikiwa Sharon natamani msichana kwa sababu mwili yangu venye nilifika nilijitikia 2018. Kujitikia kwangu 2018 ilikuwa si hali yangu ya kawaida kwa sababu niliacha zile dawa. Venye niliacha zile dawa, mwili yangu ikaanza kuchange, matiti ikapotea, hips zikapotea, sauti ikaenda, ndevu zikakuja, nikakuwa mfupi. Na mimi sana sana nakuanga na issues za health kwa sababu nilifanywa surgeries na hizo dawa zenye nilikuwa nakunywa zinanileteanga Ungumu sometimes kwa sababu mi sinanga appetite, I don't eat kwa sababu ya kukunywa hizo hormones for that long, kwa sababu kama singekunywa hizo hormones singekuwa na hizo issues mingi. Kuzaliwa kwangu kama intersex person haijakuwa rahisi. One, because sahii nikiwa Sharon sipati up to intersex person like mimi mwenyewe sina kazi ya kufanya kwa sababu of my documents zinasema mimi ni Sharon na ukiniangalia huoni Sharon. So unapata nikienda kuuliza, nikiingia kwa ofisi kuuliza kazi, huyo kama nimepata director na ananiambia, namwambia na nataka hii kazi, utani ananiambia, nikimwelezea mimi ni intersex, ananiambia vua nguo kwanza nikuone venye unakaa ndio nikupee kazi. So unapata most of the intersex hawapati kazi kwa sababu kama ukiingia kwa ofisi unaambiwa utoe nguo ati umuonyeshe ndio waamini. So unapata at the end of the day tunajirudisha sana kwa sababu ya hiyo kitu, kwa sababu watu hawatuelewi. The other thing ni mimi kama Sharon, venye nilifanyiwa hizo surgeries, niko na shida ya mwili sana, na most of the time I usually complain juu huwa na regret. I regret sometimes kwa sababu kama sikufanyiwa hizo surgeries sahii ningekuwa at least ningekuwa mkubwa, kwa sababu watu wananidharau sana, kwa sababu kwa society yetu mi siwezi tembea usiku, kwa sababu si mara ya kwanza, si mara ya pili kuthreateniwa, na siwezi enda kwa duka usiku kwa sababu kuna mavijana wananigojeanga usiku nitoke ndio wanishike huku. Si mara moja wamenishika huku na wamenitoa nguo kunivuruta huku chini, kwa sababu they want to know hizi vitu mbili mnasemanga ziko wapi. Kwa mind yao wanasema mimi ni mtu wa vitu mbili. Sasa najiuliza hizo vitu mbili wanaona wapi? So because the society yenye tunaishi saa hii haituelewi, kila mtu kwa community, me I don't have friends. Na kama uko home niko na marafiki wasichana, lakini hawataki kuwa, wanataka tukuwe na relationship ndio wakuja walale na mimi wajue niko aje hapa, but hawaoni kitu yenye like hawanilili, like hawaoni kitu yenye napitia kwa life yangu. So unapata most of the intersex person they don't have friends, kwa sababu if hawa marafiki wetu wanataka kulala na sisi ndio wajue tuko aje, so inabidingi tukae peke yetu. Unapata issue ingine ni kupata inaitwa document hii. Ukienda kuuliza kazi unauliza kama uko na medical report, na I don't think hapa kama kuna daktari, lakini nilienda kutafuta medical report yangu kwa hosi Kiambu Hospital, na guess what happened? Mtu normal unalipanga 500 ndio upewe medical report, si ndio? Lakini mimi kama intersex person nilipitia kwa madaktari sijui watatu wanne, na saa hiyo siwajui, sijui hata kama ni daktari. Nikaingia wa kwanza nikamwambia mi nataka medical report juu niko hivi na hivi.